Ipo siku watu wenye ualbino watachukua nafasi zao stahiki katika nyanja zote za jamii, na kwamba siku za ubaguzi dhidi ya watu wenye ualbino itakuwa ni kumbukumbu iliyofifia.
Jamii imetakiwa isiwatenge na isiwanyanyapae watu wenye ualbino, kwani nao ni binadamu kama walivyo binadamu wengine. Tuishi nao kwa ukaribu, kuwaonyesha mapenzi ya dhati ili wasijione wapweke. Akizungumza katika mkutano wa siku ya albino duniani uliofanyika ukumbi wa Kariakoo Zanzibar, naibu spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Bi Mgeni Hassan Juma amesema ipo haja ya elimu kuzidi kutolewa kwa jamii juu ya kuishi na watu hawa, pamoja na kuiomba serikali kuangalia kundi hili kwa jicho la pili katika sekta mbalimbali.
Nilivyosema kwamba tunahitaji bado hata serikali yenyewe kuhakikisha kwamba watu wa albinism wanaishi na wanapata fursa, hususan fursa za elimu pamoja na ajira pamoja na matibabu na mambo mengi yote ambayo sisi watu ambao tunaishi au sisi ambao hatuishi na albinism fursa hizo tunazipata. Nafikiri nitachukua nafasi hiyo kuishauri serikali kuomba kwamba hawa watu au haya makundi ya walemavu wawe wanapata fursa ya kupata elimu sawa sawa na watu wengine.
Mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud ameitaka jamii kuondokana na dhana potofu juu ya albino pamoja na kuwapongeza Wazanzibari kwa kuwa hakuna matukio ya kinyama yaliyoripotiwa kutokea kwa watu hawa tofauti na Tanzania bara.
Watu wenye albinism kule Tanzania bara ndio zaidi kuna ile changamoto ya kukatwa viungo. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah, kwa Mjini Magharibi na kwa Zanzibar hilo halijawahi kutokea, na Mungu atuepushe nalo, kwa sababu tunapozungumza uelewa, maana yake ni kwamba lazima kila mwenye dhamana aweze kufikiwa. Wasipofikiwa hao, bado tutakuwa na changamoto.
Tulizungumza na baadhi ya watu ambao ni albino, nao wanaelezea changamoto zao, lakini pia na kutoa wito kwa jamii.
Elewa sana siku hii hapa, na nazungumzia siku hii kwamba naona kama ndo siku yetu sisi kupata uhuru na kupata haki, tupate haki na tupate matunzo, kwa sababu tunaweza kukosa vitu vingi kama tukiwa tunafichwa na tunanyimwa haki zetu.
13 mwezi wa 6 ni siku ya kimataifa ya kuelimisha kuhusu ualbino duniani. Siku hii inasherekewa duniani kote na taasisi mbalimbali, Umoja wa Kitaifa, jumuiya mbalimbali na hata watu binafsi kwa ajili ya kuwasherekea watu wenye ualbino, kuadhimisha hii siku, kupeana elimu na kuamsha hisia ili watu watambue kuwa watu wenye ualbino wapo na wana vipaji vipi, karama zipi na uwezo wao, ili kutokomeza dhana potofu dhidi ya ualbino duniani. Mpaka nimefikia hapa, nimepitia mingi kama mtu mwenye ualbino, kuanzia mitaani, mashuleni, mpaka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hayo pekee yanatosha kunifanya mimi niwaze.
Jamii ni ya Zanzibar kwa Uzanzibari wetu, lakini unajua kwa mfano Tanzania bara kulikuwa kuna mambo mengi, hasa yale ya kukata viungo watu wenye ualbino, kwa sababu wao walikuwa wanadhani labda ukishakuwa na mtu mwenye ualbino ndo umepata utajiri. Mimi natoka kwenye familia ya kimaskini na hadi leo mpaka sasa hivi nina miaka karibu 29, lakini bado familia yangu ni maskini na mimi mwenyewe ndio napambana kuikomboa familia yangu kutokana na umaskini wenyewe. Sio mimi ndio nimekata kiungo kwenda kuuza au kupata huo utajiri unaozungumza. Maana kama utajiri tungeanza kuwa wenyewe kwanza, maalbino ndio matajiri. Lakini utajiri wetu ni utajiri wa fikra.
Changamoto zaidi, mimi kama mimi, kwanza kwa kwetu Pemba hatuna usimamiaji sisi, hatuna viongozi wa kutushughulikia sisi, hatupati chochote, hatupati haki yoyote kutokana kwetu sisi. Yaani sisi tupo tunazubaa tu, kwa sababu ofisi ipo, lakini ipo kama ofisi kama ofisi tu, haishughulikiwi, haina watendaji kazi. Tupo sisi kama sisi, hatupati chochote na hatupati matunda yoyote kutoka ofisini.
Unadhani kipi kinasababisha hali hiyo kutokea?
Ni imani, hatuna imani. Viongozi wetu hawana imani, kwa sababu kwamba kama mfano utatoka msaada pengine Kwa wakubwa mbalimbali, lakini haitufiki sisi.
Inakuwaje baba na mama sio albino, mtoto akawa albino?
Mama na baba wote wawili wawe na vinasaba vya ualbino ili mtoto aweze kuzaliwa na ualbino. Watu wengi wanamlaumu mama. Mama amekuwa akilaumiwa kwa kiwango kikubwa. Familia nyingi zinasambaratika kwa sababu ya mambo mengi. Anaulizwa, tueleze mtoto umemtolea wapi? Tueleze huyu ilikuwaje? Lakini kumbe ili mtoto azaliwe na ualbino ni lazima arithi kwa wazazi wote wawili, hata kama wao wenyewe hawana ualbino. Wazazi wangu mmewaona jamani, mimi nilipaswa niwe kama wao, lakini nimekosa melanini kwa sababu wao wana vinasaba vya melanini. Kwa hiyo unaweza ukawa una kinasaba cha melanini hujijui. Ukimpata mke au mume ambaye na yeye ana kinasaba cha ualbino, basi mtapata mtoto mwenye ualbino.
Hadi sasa kwa upande wa mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar, idadi inaonyesha kuwa kuna watu ambao ni albino zaidi ya 100.